Yesu asifiwe. Nafikiri kila mmoja wetu hapo alipo anafikiri makuu ya Mungu anamtendea. Maana kuanza mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 ni siku nyingi sana. Ni siku nyingi sana. Maana tukiangalia kila siku ina masaa yake, dakika zipo mingi ambayo tunatembelea, mingi ambayo tunapitia. Bwana ahimidiwe. Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majanga ni mengi. Tofauti na corona, mengine yapo tu, ikiwemo ajali, magonjwa mengine, lakini hatuwezi kusema bali tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni majuzi kati hapa tu, kwa sababu mengi ambayo siwezi kusema, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na majuzi kati tulikuwa tupo kazini na mzee wangu, nyumba yetu iligongwa na gari. Si ya kuamini. Yaani ukisikia hatuwezi kuamini kwamba hivi inakuwaje watu wanapona. Na gari inakuwaje mpaka iligonga nyumba. Si kitu rahisi. Ajali ni nyingi tunazozipitia. Kama sijasahau ilikuwa ni mwezi wa 11 hapa tu nilipata ajali. Ilikuwa sio rahisi. Niligongwa kwenye mataa. Huwezi kuamini, lakini niko mzima hadi leo. Ninakaa kufikiri hivi, je, tarehe ya mwezi mwingine au tarehe kwanza mwaka mwingine, je, nitaifikia kweli? Mpaka siamini. Lakini Mwenyezi Mungu sina kumlipa. Ila tu shukrani zangu kwake zinatosha. Amen.
Nalo kuwakana manga nalo mocho we nane tendea na mtu wa towa kuwa nala lwala kisirisiri yachola mocho wa mwenji nalwala kisirisiri mwekono wetu shibe kisirisiri mocho we nane naye hospitali nacho donge naya donge nacho lakini nalo kutumia kumbe mangalo kwa kuchi chieta mchinu suku ibale au kumwechi wa.
Double,
Oh, everything is double, double.
everything a double, double.
Oh,
Everything a double, double.
My God is good. Oh. My God is good. Oh. My God is good. My God is good. Oh. My God is oh, everything is double, double.
Everything a double, double.
Oh, everything is double, double.
Everything a double, double.
Oh, everything is double, double.
Everything a double, double.
Oh, everything is double, double.
Everything a double, double.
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 Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, tembea. Oh, yekele kele. Oh, yekele kele. Shuka chini, chini tena, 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 shuka chini, chini. Oh, yekele kele. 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 Tiki, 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 tiki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Asante Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Inue. Soma Kiswahili tena, inasema nini?
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Uso wake na kukupa nini? Amani. Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo. Kama vile Musa, Mungu alivyomwambia Musa amwambie Aaron, na Aaron ndio alikuwa na pamoja na watoto wao ambao walikuwa ndio nyumba ya wakuhani. Ndio walichaguliwa kuwa wakuhani, walipewa nafasi na Mungu kuomba baraka kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi baraka napenda kila mmoja wetu apate hizi baraka katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo napenda tutakaa watu wawili wawili tuombeane. Tuombee baraka. Hizi baraka tatu hizi ambazo zimetajwa hapa zikuwe baraka za kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tusogeane watu wawili, muangaliane watu wawili. Tafuta mtu mmoja ambaye unaweza kuomba pamoja naye. Napenda kila mmoja aombe leo. Kila mmoja aombe, watu wawili wawili msogeane tupate kuomba kwa ajili ya baraka. Tunahitaji watu wetu wabarikiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Hivi tunasema sana sawa vile black, lakini Mungu yuko hapa. Na Biblia inasema kile tunakubaliana hapa na mbinguni kinafanya nini? Kinapata kibali. Umeona sasa tuko kama black. Lakini wengine wanasema fulani aliuliza dawa. Ile mtaona watu watabarikiwa. Kumbe ni hii maombi tuliomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kubarikiwa hapa?
Kila mtu anapenda kubarikiwa, eh? Na ndio maana napenda tujiombee sasa. Mimi nilishasema hizi baraka Mungu aliambia Musa kama vile anatuambia na sisi leo kama vile viongozi wetu, tuwaombee baraka. Mungu awabariki. Mungu awahifadhi vizuri, muwe na amani katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunavyoomba, napenda na wewe uombee mtu mwingine, umwambie napenda Mungu akubariki mwaka huu. Mungu akuhifadhi vizuri. Mwaka huu uwe na amani, uone uso wa Mungu katika maisha yako kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Tunataka maliza. Tusimame kwa miguu yetu. Tuimbe huu wimbo. Baraka e, baraka e, kwa kweli tuziombe baraka za Baraka e, baraka e, kwa kweli tuziombe baraka. Baraka e, baraka e, kwa kweli tuziombe baraka. Baraka e, baraka e, baraka e, kwa kweli tuziombe baraka za Baraka e, kwa kweli tuziombe baraka.
Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, haleluya. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Siba, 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 siba. Oh, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Attention, batele, tele, tele, tele. Kweli twaziomba baraka za Bwana. Oh, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Oh, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Bwana. Ale, ale, haleluya. Ale, ale, haleluya. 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 Attention, batele, tele. Amina. Tele, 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 tele. Koleka, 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 koleka.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda tukamatane watu wawili wawili, kila mtu aombee mwenzake. Napenda ile Biblia ya Kiswahili, nisaidie Biblia ya Kiswahili tafadhali. Hivi vitu tunapenda kuvideclare na napenda kila mmoja wetu aandike hii maandiko matakatifu na kuwa naisema kila wakati katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura 6 mstari wa 22 mpaka 26. Hesabu Ni baada ya Kutoka. Kisha Kutoka tu tunaingia Hesabu sura ya 6 mstari wa 22. Ni baraka ambazo Mungu aliambia Musa amwambie Haruni, ambazo ni baraka watawatakia kila wakati wana wa nani? Wa Israeli. Na sisi ni mzao, au ni mzao wa Ibrahimu. Na sisi tumeitwa wana wa Ibrahimu. Sisi ni mzao wa Ibrahimu. Kwa hizi baraka na sisi tuna haki na hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninapenda tena nirudilie, kisha tutaomba, kila mtu aombee mwenzake. Kuna mambo makubwa ambayo yanasemwa hapa ni kwamba 22 inaanza kusema hivi. Napenda nirudilie tena. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Harun na wanawe, awaambie hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtakapowaambia Bwana akubarikie na kukulinda. Ndio kitu ya kwanza. Bwana akubarikie na kunini? Na kukulinda. Ama Bwana akubariki na kukulinda. Ndio kitu ya kwanza. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Jambo la pili, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukuhifadhi, kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Yaani ile unapotembelea wengine na mimi usifanye nini? Usiniache. Unapotembelea wengine, ile nuru ya uso wako iendelee kuniangazia. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, la tatu, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji amani. Hayo mambo matatu zamani. Tuamini kwamba Mungu atatutendea katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wawili wawili tukamatane mikono. Wawili wawili tuombe. Tujiombee sisi wenyewe, kila mmoja aombee mwenzake, na tunapokamatana hii ni alama tena ya upendo. Na baada ya hapa kuna watu ambao nitaomba waombe. Katika maombi haya napenda niongeze neno lingine kwa sababu napenda kumaliza ili mwalimu aendelee. Katika maombi haya napenda kuongeza mambo mengine mawili. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 133. Nasema tazama jinsi ilivyo bora na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Umoja ni nguvu. Watu wanapoishi pamoja kwa umoja, Mungu anaamuru baraka na uzima ulio tele. Tunapotia mikono, tunataka kuombea pia umoja katika mwaka huu. Kazi zetu zote tuzifanye kwa umoja, na tunapofanya kwa umoja Mungu anatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba zetu tufanye kazi zetu zote kwa umoja. Katika familia zetu tufanye kwa umoja. Katika jamii yetu tufanye kwa umoja, ili Mungu aonekane katika hatua za maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunaambatana mikono na mtumishi wako. Tunaomba Mungu baraka hizi ambazo ulizoambia Musa kwamba amwambie Aroni na watoto wake, ambao ilikuwa nyumba ya wakuhani, kwamba waamuru baraka kwa ajili ya watu wako. Na sisi leo kama vile watumishi wako tunasoma neno hili ambalo tuna imani kwamba litatenda kazi katika maisha ya watu wako. Mambo haya matatu watu wako wayaone katika maisha yao. Mungu wabariki maradufu, wakuone katika mwaka huu. Mungu waone baraka zako kubwa kutoka wewe katika mwaka huu. Mungu waangazie nuru yako, wakae katika wawe chini ya hifadhi yako, na Mungu ulete amani katika kila nyumba, kuwe masikilizano, kuwe utulivu, kuwe furaha, matunda ya Roho Mtakatifu yatawale kila nyumba, ndani ya kanisa lako, ndani ya familia zetu, ndani ya jamii zetu, tuone mkono wako katika njia zote hizi. Maana ndiwe Mungu wetu, ndiwe Baba yetu, ndiwe msaada wetu, ndiwe kimbilio letu, ndiwe jemadari letu, ndiwe ngome letu, ndiwe tegemeo letu. Tunakutegemea wewe. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Baba yetu, wewe ndiwe kimbilio letu. Tunaombea umoja, tuwezesha tutembee katika umoja katika kazi yako. Bariki watu wako kwa umoja, tuwatie kwa umoja katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda. Baba, tunakuhitaji. Uonekane Yesu, tende makuu kwa miujiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ili Baba asiwe mkia mbele ya Yote Baba mubariki, kwa yote Baba muwezeshe, palipo mapungufu Baba upate kupandisha Baba, pale anapopungukiwa Baba muongezee. Asante Yesu, naamini ya kwamba Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, endelea Baba kutusaidia sote katika maisha yetu, endelea kutubariki sote katika maisha yetu. Baba, utuone, ona familia zetu, ona watoto wetu, ona wake zetu, ona mambo kazi tunazofanya, ona mawazo yetu. Wangu wako na mavision Mungu uyapate kutimilika. Asante Yesu, naamini ya kwamba wewe Mungu hautawaacha kamwe na hautamwacha ndugu yangu katika jina la Yesu naamini hivyo.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu takatifu, tuko mbele zako muda na saa kama na huu. Baba, ulisema ya kwamba maneno haya ya baraka yaende kwa wana wako wa kike na wa kiume. Biblia inasema ya kwamba uwabariki na kuwalinda. Yesu, tunahitaji ulinzi wako. Yesu, tunahitaji baraka zako zikaambatane nao watokapo waingiapo. Baba, tunahitaji baraka na ulinzi walalapo na kuamka. Yesu, tunahitaji ulinzi na baraka wanapoenda makazini. Baba, tunahitaji ulinzi wako na baraka zako, kwa maana ulisema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana na waaminio, na kila aliaminio jina lako Baba ataenda kuziona baraka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Naendelea, wengine nafikiri wanaendelea kuomba. Kuna watu ambao tulipatia maneno mbalimbali ya kuombea. Waendelee kuomba wale watu ambao tunawasimamisha wao. Shukuru Mungu.
Asante Baba kwa sababu ya mahali Mfalme wa mbingu na nchi. Baba, pamoja na watu wote karibu, tunakushukuru kwa sababu ya mwaka mpya. Asante kwa sababu umetuwezesha tena kupata kibali ya kuona mwaka mpya. Mfalme, kwa sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wako, kwa rehema zako, ndio maana tena tumeona mwaka mpya. Baba, tunasema katika mwaka huu Mungu upate kujenga maisha yao, upate kuunganisha ndugu kwa ndugu katika umoja. Baba, pale palipokuwa kibambazi kati ya wakina mama, Baba, kibambazi kipate kubomoka. Pale palipokuwa na giza katika vijana, kuwe na mwanga. Pale palipokuwa na bahari kubwa ambaye haiwezi kuwa na mwanzo na mwisho, Mungu tunataka iwe bahari fupi katika wasichana ambao unawatambua katika kiroho. Baba, pale palipokuwa na mwamba mkubwa ambao unazuia wasione mambo ya kiroho, Mungu tunaubomoa kwa watoto ambao wanaingia kanisani, wapate kuona utukufu wako kupitia neno lako, kupitia mambo ambayo yanapitika kiroho, wapate kuona katika mwaka huu. Baba, mwaka huu ambao tunao, tunaomba umoja katika kanisa mzima, tupate kushirikiana kwa pamoja, lolote ambalo tutakalolitenda tulitende kwa pamoja, ili tupate kujenga kanisa, lengo na madhumuni tuone mbinguni. Asante Bwana, naamini kwamba utatuonekania kwa yote katika jina la Yesu tukisema amen.
Asante Mungu wetu unaishi mahali pa kuinuka. E Bwana, tunayo kila sababu ya kusema asante, asante, maana Bwana wewe unastahili kuitwa Mungu. Acha sifa na heshima zikurudie wewe Bwana. Mungu wetu, leo tunakuja mbele zako Mungu, kwa muda huu tumekwenda kuanza mwaka mwingine. E Bwana, ninaomba ufungue vitabu vya ukurasa wa maisha yao. E Jehova, ninakuja mbele zako, maisha ya walio kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa na yule aliye manyumbani, Bwana unayafahamu vema. E Mungu, tunakuja mbele zako, ninakuja kusimama kinyume na kila mbinu za ibilisi ambazo zinaweza kuinuka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mwaka huu. E Mungu, ninakuja kusimama na kujenga amani ndani yao. E Bwana, ninakuja kujenga baraka za mafanikio. E Bwana, wezesha ndoto za kila mmoja aliyoko mahali hapa. E Bwana, ninakuja kwamba mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio na kuinuliwa kwa ajili ya maisha yao. Asante Jehova, ninakuja mbele zako. Mwaka huu Bwana uwe mwaka wa stori. Mwaka huu Bwana uwe mwaka wa mafanikio ya kila mmoja wetu. Asante Mungu wetu, ninakuja mbele zako kwamba Bwana uwe mwaka wa baraka na furaha. Asante Jehova, ninakuja mbele zako.
Maana kila mmoja ameacha nyumba yake, amekuja mahali hapa kwa sababu ya kusema asante. E Bwana, muwezeshe sasa Bwana, kutana na mahitaji ya walioko mahali hapa Bwana, ili Bwana wapate kusema kwamba wameona utukufu wako, waanze na baraka zako e Bwana siku zote za maisha yao. Asante Jehova, ninakuja mbele zako kwamba unajua kila hitaji la kila mmoja aliyoko mahali hapa. E Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Mfalme wa ajabu ni wewe Bwana. Kila mtu aseme ameona wewe Ebeneza. Kila mtu aseme ameona wewe Jehova Jire. Kila mtu aone kwamba Bwana ameona upako wako. Ninakuja kuombea kanisa niseme kwamba Bwana Mungu uliye juu ya mbingu zote, Bwana faraja zina wewe Mungu. Ninakuja kusema asante kwa sababu ninaamini kwamba kanisa lako sio sisi ndo tumelianza, limeanziwa na wewe Mungu. Asante Jehova, ninakuja mbele zako, uonekane kwa ajili ya kanisa. Kanisa lako Bwana liwe kanisa la kukutukuza wewe Bwana. Asante, ninakuja mbele zako, vipawa vilioko katika kanisa lako upate kuvifunua ye Jehova, ili vipate kukutumikia Mfalme, maana kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako. Naomba mwaka huu Bwana uwe mwaka wa mafanikio na baraka, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Sawa, kabla mwalimu hajafika na tunakaribia mwisho, nilikuwa napenda kujua vijana mliishia nafasi gani kuhusu ile michango yetu, kwa sababu tulikuwa napenda hii asubuhi wazee kabisa wapate sabuni. Wamama walishaeneza, kuna watu vijana na wababa. Wababa najua mzee wetu yuko pale atamaliza kazi yote leo asubuhi. Tunakosa tu mia, ni mia na ngapi ndio inakosa pale?
Nahisi ni kama mia.
Ni mia ndio inakosa. Na wazo hiyo ni petit problem kwako.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba vijana kama jinsi tulivyokusanyana hapa kwa haraka haraka tulipata kashi ni 77, na watu ambao walisema kwamba watatoa ila wakifika manyumbani ndio watapata hizo pesa. Zimepatikana asilimia 10 taslimu ya 75. Jumla pesa ambazo zimepatikana ni 162.
Kwa hiyo ambazo zinakosa kwa 200
Ambazo zinakosa ni 38 kwa 200.
Kwa 200 eh?
Yeah.
Sisi tulikuwa tunasema vijana tupatie 217. Lakini sasa wamama wengi hawajatoa.
217.
Hamwezi wahimiza nao wasaidie, vijana waishafanya kazi kubwa. Hamwezi jaribu kuhimiza wengine wamama leo wenyewe wako hapa. Sisi tunashukuru sana kwa hizo ambazo tunapata, tunashukuru Mungu. Lakini kama kuna wabibi zao leo tungeeneza tu wale wazee, nilikuwa napenda tupate dola 1200, tutakuwa tunamaliza kwa wazee angalau 1200.
Mm.
Lakini zikuwa chini zitakuwa sana. Lakini nimefanya kazi kubwa, Mungu akubariki. Asante sana. Ziko patie mwalimu kashi.
Ndio nakamata.
Eh? Sasa ungana matumaini ya zile zingine.
Ya wamesema kesho.
Ueneze. Ni leo.
Sawa, leo.
Ueneze ndio kumletea zo.
Ni leo.
Kumletea mzee
Uwatembelee ukishapata ndio unaenda kupatia Norbert.
Noah. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulishafanya mengi. Najua kulingana na muda tunaenda vizuri. Kwa hiyo labda ngalimuomba mchungaji kitu kimoja ambapo tunafikiria tulishaomba mengi tubarikiwe, lakini kwa mawazo yangu ambapo nimefikiria tuombee watu ambao wako na ndoto fulani. Hautasema ndoto yako, na kama unajua uko na ndoto, tunakualika ili kanisa likuombee. Kama uko na ndoto, hautasema ndoto yako.
Na wagonjwa pia.
Kama uko na ndoto ambayo unatarajia huu mwaka wa 2021 ufanye, tunakukaribisha ili wazee wakuombee, sababu ndoto, unaweza kuwa na ndoto Na vision fulani unapenda ufanye, lakini shetani ndio kazi yake kuzuia. Na huu mwaka wa 2020 labda haukutimiza, lakini nina uhakika kupitia maombi haya itaenda kufungua milango. Amen. Amen. Kama uko na ndoto ambayo unatarajia iko katika akili zako, tunakualika ili wazee waombe kwa ajili ya ndoto hizo, sababu ndoto ni nyingi. Ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote Baba. Weza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza. Sauti nani?
Ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote Baba. Ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza Baba. Ayaweza yote, ayaweza, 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 ayaweza Baba, ayaweza, ayaweza yote, Yesu, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote. Oh, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote Baba, weza, ayaweza yote, ayaweza, ayaweza yote.
Karibu wazee na sisi sote tusimame kwa ajili ya kuombea hawa, kwa sababu unajua shetani hapendi watu wafanikishe. Unaweza kuwa na nia, lakini shetani anaweza kuzuia. Na tunaye anayeweza kila kitu ni Baba, na Roho Mtakatifu anaendelea kutenda hayo. Kwa hiyo na usiogope. Kama una ndoto fulani, ijaribishie, itendee kazi na utaona mkono wa Mungu. Amen. Na tusimame sisi sote hapa tuko ili tuombee.
Simame ili tuwaombee. Neno ambalo napenda kukazia ni kwenye kitabu ya Yohana, nafikiri sura 15 na mstari wa 16 kama sivyo. Biblia tunaweza kusoma pale.
15,
15 mstari wa 16. Ni Yesu aliambia wanafunzi wake.
Yohana 15,
15 mpaka 16.
15, 16, Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyechagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa,
Verse 16. Ndio. Ndio.
Amen.
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Jina langu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio andiko nilipenda tuikumbuke kila siku kwamba Yesu ndio aliwachagua na ile maono mlio nayo ni ya kwake.
Amen.
Amewachagua mpate kuzaa matunda na matunda ambayo yatadumu milele.
Na kwa sababu hiyo jambo lolote kama mtaomba kwa Baba kwa jina la Yesu itafanya nini? Itafanyikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba sisi wote na mchungaji atakamilisha. Mungu Baba, katika jina la Yesu, sawa mahitaji, watu wako wanaleta mahitaji, wana maono mbalimbali, unajua maono yao.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunasema ya kwamba Baba, angalia watoto wako hapa mbele yako Baba, kila mmoja amekuja iko na kusudi ya yeye kuja mbele yako Baba.
Hatuhitaji kuwauliza maono yao, wewe unayajua. Na kwa sababu maandiko inasema hapa, tumeisoma, Yesu anaambia wanafunzi kwamba si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua na nimewatuma mpate kuzaa matunda, matunda ambayo yatakayodumu, na lolote mtakaloomba kwa Baba katika jina langu atawatendea.
Kila mmoja ana nia, ana kusudi, ana nia ndani kwake ambapo Baba ana ndoto ambayo anapenda kutimiza. Lakini Mungu, tunaamini ya kwamba ndoto zao hawawezi wenyewe, katika ndoto zao Mungu hawawezi peke yao.
Na maandiko tena yanasema kwamba tuombe na tutapewa.
Baba, naamini ya kwamba wakiwa pamoja na wewe, wakiwa pamoja na wewe katika kazi zao ambao wanatarajia kuzifanya, ambao wameanzisha lakini bado
Kwa sababu hiyo tunaweka vichakazi vyako na watumishi wako mahali hapa, hawa wote walio hapa, mahitaji yote walio nayo mwaka huu yapate kukamilishwa, yapate kukamilishwa katika jina la Yesu.
kukamilika. Baba, nasema ya kwamba Roho Mungu aendelee.
Mungu ujibu kwa mahitaji yao, ujibu katika mahitaji yao, ili furaha yao ipate kukamilika.
Ponya kaka huyu, ponya mama huyu, ponya kaka huyu, ponya wa vijana hawa, ponya mama hawa na wazee.
Maandiko yanasema uliambia wanafunzi wako kwamba mpaka sasa hamjaomba lolote, mnahitaji muombe ili furaha yenu ipate kukamilika.
Baba, katika jina la Yesu tunaamini ya kwamba Roho Mungu
Ombeni lolote kwa Baba kwa jina langu, nami nitalifanya.
tembelea, kuwatembelea, tembelea kazi zao, tembelea mikono yao, tembelea maisha yao, tembelea hata imani yao Baba.
Kwa hiyo tunaomba katika jina la Yesu, kutana mahitaji yao ili wapate kushuhudia makuu yako.
Ponya watu wanapenda waendelee na kazi za imani.
Maandiko yanasema kwamba utatujaza na mambo mazuri ili tupate kushuhudia makuu ya jina lako.
Kuna wengine wana vipaji mbalimbali, wengine wana wa biashara, wengine wako na elimu ya juu.
Mungu, tunaomba hawa ambao wamepiga magoti hapo na hawa ambao kupiga magoti hapo, kila mmoja unajua hitaji zake, ushughulike katika mwaka huu.
Baba, ndoto ndoto za acha Baba kazi naamini ya kwamba Baba, tunaamini kwa imani,
Mungu, timiza haja za mioyo yao, timiza dreams zao katika jina la Yesu, ili wapate kutemwanyea.
na sisi tumepanda kwa imani katika maombi haya Baba, wapate kubarikiwa Baba, wapate kubarikiwa Baba, wapate kuwezeshwa Baba, wawezeshe katika kazi yao.
Unajua aliyo ndani ya moyo wao. Biblia inasema delight in the Lord and give you the desires of your heart. Baba, tunaomba yapate kukamilika. Leta furaha katika mioyo yao, mahitaji yao yakamilike.
Tunaamini ya kwamba wewe Mungu utatembelea, utatembelea kwa maombi haya.
Ulisema leteni mahitaji yenu mbele zangu, leteni mizigo yenu kwangu, nami nitawapumzisha.
Umesema ya kwamba mtushukuru na tuombe na mahitaji yenu yote yatimiza.
Tunahitaji wapumzishe Bwana. Wanaleta mizigo yao kwao, wanaleta mizigo yao kwako.
Acha mahitaji yao Baba, acha mahitaji yao Baba, watimizie, kwa sababu wataangalia waende wapi?
Mungu wapumzishe, wakuone. Timiza kwa utukufu wa jina lako, timiza kwa utukufu wa jina lako, timiza kwa utukufu wa jina lako, timiza katika jina la Yesu, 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 timiza katika jina la Yesu.
Wameona ya kwamba ni kwako peke yako, mbele yako wanaweza kuwatembelea. Baba, endelea kuwatendea, Baba, endelea kuwatendea, Baba, endelea kuwatendea, Baba, ya kwamba mara mwao katika mwaka wa 2021 utasimama na kazi yako wao, utasimama na kuja mahali hapa ili Mungu upate kutimiza ndoto zao. Baba, naamini ndoto zao zinaenda kutimizika katika jina la Yesu.
Timiza katika jina la Yesu, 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 timiza katika jina la Yesu.
Sina shaka wataendelea kusimama pamoja na wewe Baba, sina shaka, naamini kila mmoja ataenda kutimiza.
Mungu timiza, timiza haja za mioyo yao katika jina la Yesu, timiza.
Baba, tunasema ya kwamba mtoto hawezi kuomba lolote akamebarikiwa.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaamini unatimiza kwa utukufu wa jina lako.
Mambo ameomba lolote katika yote itatendeka kwa imani, nikiomba katika
Mungu upewe heshima na shukrani. Tunaamini kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, katika jina la
Ombe yetu ya lama ale na ale seki wa Yesu. Ubi watubwela nibo tale mwana waluna seki mkate ashimiwe. Hange woni na seki Yesu asimenjo. Ele mona mwana ichoyo. Bobe bana bakwe ikoko. Wiki bale mona ulita. Tabalondo boro obo utobutunu lakini obo wiki bya bubitema. Wiki kila mona lakini na nale mona ubitata. Kwatelecha helela. Pelo chobe chimone mbali. Bamone bene bene obo muchunge nabo. Bibao isemba ole bya chelela. Biba isemba ole tata bya monea. Biba ona ole tata waba. Makolelo bako wakatile chabibi. Ngena cho tuma Yesu Kristo lo ondolo abe tata tana mwa mtemo ama eba muchunge na awi bale abino nocho ishia mule Yesu tona bibyo. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunaamini katika maombi haya Bwana atakuwa pamoja nanyi, hatuna shaka. Najua mkiomba na mkiwa pamoja na Mungu katika mwaka wa 2021 ndoto zenu zitakamilika. Amen. Amen.